Kwa familia hiyo, tuangazie taarifa nyingine ya majonzi ambapo kwingineko kwingu cha huzuni kimetanda mjini Narok baada ya vijana kuandamana barabara kuu ya kuelekea Bomet wakiwa na jeneza la Brian Kasaine. Kasaine aliuawa wakati akishiriki maandamano Jumanne wiki jana mjini Narok. Vijana hao wakiongozwa na wahudumu wa bodaboda, wanafunzi wa vyuoni na wanabiashara waliandamana wakiitaka serikali kuwajibika na kumchukulia hatua afisa wanaodai kumuua. Waombolezaji hao walisimamisha msafara wao kila kituo kwa ruhusu wenyeji kuuaga mwili wa mwenda zake na kuimba nyimbo za kuilaani serikali. Kijana huyo alipata alama ya B, alitarajiwa kujiunga na chuo kikuu cha Jaramogi Oginga Odinga.
Wamemchukua kijana mdogo, hatujui wanamuuliza nini juu ya maandamano ya ukweli. Kwa nini hivyo? Saa hizi tunaenda kupumzika, tumebaki hapa. Alikuwa anasaidia family, saa hii wapi? Tafadhali fikisha hiyo ujumbe huko juu, fikisha ujumbe juu.
Kisha Enda university, amekatisia yeye masomo yake yote, mtoto ya 20 years. OCS anachukua risasi kumgonga. Hata yeye ni kama mtoto yake. Mtu mzima ako na watoto, OCS ni mtu ako na watoto kama huyo. Na mtoto hana bunduki, unaweza piga mtu kama mwizi namna gani? Hiyo imetukasirisha kama wale anko zake. Hatujafurahia maneno OCS ametufanyia. Hatujafurahia, tunataka hii vyombo yote iende kwa, na tunataka astakiwe. Juu anajulikana hapa Narok, ni mtu anajulikana. Tunaomba serikali imchukulie hatua. Na hatumtaki hapa Narok.
Yes, tumechoka na kazi yako. Unaweza piga aje mtoto akitetea haki yake? Unaweza aje? Wewe nani wewe? Wewe nani tukiona live? Mtu wangu nani OCS? Tunasema hivi. Hatukutaki. Na hatukutaki.
Mola ifariji familia ya Kasaine ambaye aliaga dunia kupitia mtutu wa bunduki. Tuelekee Mombasa. Baraza la maimamu na wahubiri CIPK linahisi kwamba mahakama